Waathirika wa maafa ya mvua katika kata ya Mwakata wilayani Kahama mkoani Shinyanga waliobomokewa na nyumba zao kufuatia mvua ya mawe ilionyesha wilayani humo mapema mwezi Machi wameiomba serikali kutekeleza ahadi ya kuwajengea nyumba iliyotolewa na Rais Jakaya Kikwete alipowatembelea vijiji vya walioathirika. Tupate taarifa kamili.
Kama jinsi tulivyoweza kuahidiwa na Mheshimiwa Rais ndugu yetu Jakaya Mrisho Kikwete kwamba watu wa JKT watakuja kujenga haraka. Baada ya rais kuondoka, watu wa Suma JKT walikuja wakaja kuona maeneo ambayo yameathirika, lakini mpaka ninavyozungumza hivi hatujawaona tena.
Wahenga wanasema mkoma ahaidiwi kiatu, usemi ambao huenda umepitwa na viongozi walioahidi kuwasaidia waathirika wa mvua ya mawe wa kata ya Mwakata ambao wanaishi katika mazingira magumu kufuatia mahema waliopewa na serikali kuwafaa katika kipindi cha jua pekee, huku kipindi cha mvua wakiyakimbia makazi yao.
Tunahangaika sana, yaani wakati unapoanza tu mvua kunyesha tulikuwa tunakimbilia shuleni, wengine hatuna maturubai, tuko hivi hivi, wengine wana maturubai lakini wengine hatuna.
Tunashukuru Mungu kwa sababu hali si mbaya sana, ila mpaka sasa hivi watu hatujapata makazi ya kukaa. Kama unavyoona hivi, yani unaona nyumba zote bado zimebomoka, watu bado wanaishi kwenye mahema tu, hamna nyumba. Ina maana watu bado hawajapata sehemu za kuishi.
Hali hiyo inawakumbusha ahadi za Waziri Mkuu Mizengo Pinda na Rais Jakaya Kikwete walioahidi kutoa msaada wa chakula sanjari na kujenga nyumba zaidi ya 400 kwa ajili ya waathirika hao.
Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Rais wetu Kikwete waliahidi hivyo kweli kwa Mwakata itajengewa nyumba, lakini mpaka leo hii hatujaona. Wajitahidi angalau wajenge angalau nyumba hata 200 hata 100.
Mimi ningeomba tu kwamba watekeleze ahadi ambazo wanaziahidi mbele ya wananchi, wasitutelekeze. Na haya maturubai yana mwisho wake, yatafikia hatua yaanze kuchanika, watu wabaki tena na kuhangaika. Mimi wito wangu ni kwamba serikali ahadi wanazozitoa zitekelezwe, zisiishie njiani.
Kufuatia hali ngumu ya maisha ya waathirika hao, diwani wa kata hiyo ya Mwakata Ibrahim Masanja anatumia kipaza sauti cha Azam TV kuomba msaada kwa Wasamaria wema.
Bado tunahitaji msaada kwa sababu ukiangalia hata kwenye ghala letu ambalo ni store hakuna chochote sasa hivi. Yaani kwa ujumla tu tunahitaji kusaidiwa. Kwa hiyo niombe sana kwamba Watanzania wote wenye moyo watusaidie.
Mnamo mwezi Machi mwaka huu, mvua kubwa iliyoambatana na mawe ya theluji na upepo mkali uliobomoa nyumba zaidi ya 300 na kusababisha vifo vya watu 47 huku wengine wakijeruhiwa na kupoteza mali na mifugo yao, ambapo serikali iliahidi kujenga nyumba zaidi ya 400, ahadi ambayo bado haijaanza kutekelezwa na kufanya wananchi kuendelea kuishi katika hali ya sintofahamu. Innocent Alois, Azam 2, Kahama.